Tukiacha hayo, hii miundombinu ya elimu, kuzijenga marakiz, kuwasimamia waalimu wake, kuwasimamia wanafunzi na bajeti zao, wangapi wanashiriki katika jambo hili? Pana watu miaka inakatika wala haulizii jambo hili kwamba hizi markaz zinaendaje, mipango ikoje, nina jambo nataka nisaidie hapa. Miaka itakatika hana habari. Achilia mbali kuuliza, anaweza akapelekewa kwamba kuna jambo linahitajia kusimamiwa, tuna ujenzi ambao utatusaidia kuwalea wanafunzi wetu na kuwasomesha watoto wetu, tuna mfuko huu wa walimu wetu unalegalega, walimu wanakosa mahitaji na wanafanya kazi kubwa, wala mshipa wa haya na khaufu min Allah haumgongi, hatoi. Na wengine wameahidi wenyewe, tuna mifano hai katika vituo hivi, wameahidi wenyewe kwamba watatoa sehemu katika mali zao kusaidia mifuko ya madaris, lakini wakifuatwa kwa ajili watoe zile ahadi zao, wanawakwepa na kuwachenga wale wenye kukusanya ahadi zile, bali wanawafanyia udhia. Mtu ukimfuata na kunja ndita, njoo baadaye, ana mwezi mzima anaambiwa baadaye, amwambia baadaye ndio hii, nina mwezi unaniambia baadaye, na mimi nina shughuli zangu. Kaka baadaye, unataka njoo, utaki usije. Wako watu mughafalun waliofikia kiwango hiki. Sasa kama ninaongopa, nyinyi ni mashahidi wa nafsi zenu.